E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezea na news ambazo zimeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni gumzo kwa eneo kubwa sana haswa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu of course inakuwa ni mitandao ambayo haina limit kwa chochote ambacho kina be uploaded, basi kinaweza kikafika sehemu yoyote ile. So you already know, leo bwana, gumzo kubwa bwana lipo kati ya hawa watu watatu ambao of course wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika industry, lakini pia wamekuwa kwenda viral kila siku kwa sababu ule celebrity wao unazidi kuhakikishia kwamba wanajikuta wanazidi kuwa popular kila siku, na chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapewa attention ambayo sio ya kawaida na kujikuta wanazidi kwenda viral kila siku. So big issue ikiwa inamuhusu Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, lakini pia na mama yake Diamond Platnumz ambaye huyu anakwenda kwa jina la Sandra, lakini wengi wao wakiwa wanamjua kama ni Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya zawadi kubwa au gift kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambaye of course imekuwa ikimsaidia katika kila jambo ambalo anakuwa anahitaji kuweza kulifanya, haswa kwenye masuala ya ushauri, lakini pia na kuhakikisha kwamba ni moja kati ya watu ambao wamesababisha Diamond Platnumz kuweza kufika hapa alipo right now katika career yake ya music, kwa sababu ameweza kumpigania since way back mpaka right now. Amekuwa ni moja kati ya tunu kubwa sana kwa Diamond Platnumz. That's why Diamond Platnumz amekuwa akihate sana mtu yoyote ambaye anakuwa anaenda kumwattack mama yake katika jambo lolote, kwa sababu anaamini kwamba ni mchango wake mkubwa sana, lakini pia amekuwa akimsaidia sana katika kila jambo ambalo anakuwa analifanya, especially kwenye engo ya music, lakini pia na katika real life situation, kwa sababu amekuwa akimpa ushauri wa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji na kumsababishia pia anafika katika zile engo ambazo ni nzuri zaidi. So in guess what bwana, kuna issue ambayo inaenda viral sana, na hii ni kutokana na jambo ambalo limekuwa limefichwa kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambalo hili direct likimhusu celebrity ambaye amekuwa akienda viral sana hapa 255, lakini pia na kipande cha South Africa kule, ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course way back kipindi cha nyuma alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na akaweza kufanikiwa pia kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na wamekuwa wakimuinspire sana kuendelea kujikuta kwamba anaendelea kuokota maokoto mengi sana kila siku kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa wanaishi katika level ya maisha ambayo ni nzuri na wanaendelea kuvibe up kila siku. Lakini kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka na kuweza kuibua hisia kali sana haswa za Zari the Boss Lady, lakini pia na kumuibua mamake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, ambaye of course huyo amekuwa ni gumzo sana pindi ambapo anaona chochote kinakuwa kinamwataka Diamond Platnumz, anakuwa anaingilia kati kutaka kuweza ku clear up, kwa sababu hahitaji kuweza kuona mtoto wake akipitia shida tena kama ambazo aliweza kuzipitia way back kipindi anachokuwa anajitafuta katika engo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinamhusu huyu celebrity ambaye anaitwa Diamond Platnumz, lakini pia mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, lakini pia na Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa ni celebrity mkubwa sana na anazidi kwenda viral kila siku kutokana na aina ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye industry, lakini pia kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikimfanya pia kujikuta anazidi kwenda viral kila siku. So issue ambayo imekuwa ni viral zaidi ni baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kufunguka mazito ambayo so many times amekuwa akimfanya bwana ajikute kwamba hayupo karibu kabisa na mamake Diamond Platnumz, na amekuwa akimhate sana mamake Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Zari the Boss Lady hajakuwa hajaonekana kwa kipindi cha muda mrefu akiwa na link up sana na mamake Diamond Platnumz kama ilivyokuwa Tanasha Donna, kwa sababu hawa wote wawili wamekuwa wakidate, wamefanikiwa kuweza kudate na Diamond Platnumz na kuweza kupata watoto, mwingine kupata mtoto. Nikizungumzia Tanasha Donna amepata mtoto mmoja na Diamond Platnumz, lakini kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna ameonekana kwamba anakubalika sana na mama yake Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akilink up kila siku na kuendelea kushare baadhi ya vitu, memories na vitu kama hizo. Hata akifika hapa 255 basi ni lazima aweze kufika kwa Diamond Platnumz au kwa mama yake Diamond Platnumz na kujikuta anaendelea kulink up na Vitu ambavyo vinakuwa vinaenda viral. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady imekuwa ni tofauti sana kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana anamuona Zari the Boss Lady akiwepo yupo na mama yake kwa kipindi cha muda mrefu, hicho kitu hakijaweza kuonekana, na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kipo behind, kuna secret gani ambayo ipo behind. Kumbe bwana kuna jambo zito sana ambalo liliweza kuhappen, ambalo hili limeweza kumtia hasira sana Zari the Boss Lady kuweza kujikuta kwamba amemchukia sana mamake Diamond Platnumz na kuamini kwamba huyu ndiye chanzo wa vitu vyote kuweza kutokea kwa upande wake, na kujikuta ameweza kushindwa kuweza kuachieve ile destiny ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambapo of course alianza kuitengenezea njia na mwisho siku bwana ikaweza kujikuta haijafika katika ile engo ambayo alikuwa anaiwish kipindi cha way back sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana bwana, kumbuka kwamba Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano ya kimapenzi way back kidogo na Diamond Platnumz, lakini pia akaweza kufanikiwa kupata hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini katika kipindi hicho bwana, walikuwa wanaendelea kuishi katika lifestyle bora na vitu kama hizo, na mapenzi yao yalikuwa yanazidi kuelevate kila siku, lakini ghafla tu Diamond Platnumz akaweza kubadilika na kuweza kumchana bwana Zari the Boss Lady kwamba hahitaji kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi tena, kwa hiyo inabidi wa break up na vitu kama hizo, na akaweza kufanikiwa pia kuweza ku break up Diamond Platnumz, akabaki hapa 255, lakini pia kisheria kwa sababu watoto wake ni wadogo akashindwa kuweza kukaa nao kwa Zari the Boss Lady, ikabidi akaanza kwenda kuwalea kipande cha South Africa ambako kule amekuwa na makazi yake since, ambako baada ya mume wake pia kuweza kufariki ambaye anaitwa Ivan na vitu kama hizo, kwa sababu pia alikuwa na watoto wengine kipande cha South Africa. So reason kubwa bwana Zari the Boss Lady akawa bado hajaweza kuipata, lakini mwisho wa siku alipokuja kugundua kwamba reason ya Diamond Platnumz kuweza kubadilika ghafla alikuwa ni mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra au Mama Dangote, baada ya kuweza kumshauri Diamond Platnumz bwana aweze kuachana na Zari the Boss Lady kwa kuamini Zari the Boss Lady ameweza kumzidi umri, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ataonekana kwamba anazidi kumpelekesha kutokana kwamba kwa kipindi kile Zari the Boss Lady alionekana na pesa nyingi sana kumzidi Diamond Platnumz. So watu wengi wakawa wanadai kwamba Diamond Platnumz amekuwa akilelewa sana na Zari the Boss Lady, yani akipewa msaada baadhi ya vitu na vitu kama hizo ambazo of course bwana iliweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuonekana kama bado ni mdogo, lakini vitu kama hizo. So mamake alikuwa awisha hawezi kupenda kitu kama kile kiendelee kusemwa na ile kubwa ya watu, so akatafuta njia ya kutaka kuweza kumuondoa Zari the Boss Lady ili mtoto wake apate ile hasira ya kuweza kupambana mwenyewe, kwa sababu kwa kipindi kile tayari alikuwa ashapata jina na vitu kama hizo. Na kwa hiyo bwana imeweza kumlipa sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya Diamond Platnumz huyu ambaye right now ngoma zake zinaenda kwenye charts kubwa duniani za nyimbo kama vile Billboard Afrobeat Songs All Chart, ambako huku bwana zinaingia chart za nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana Afrika, especially za Afrobeat na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.